Yaani mimi nilichora mkuki na akanambia roho yangu imekudondoka. Niambia ile ni ya nani? Ya kwako, okota.
BMG PamojaDaima.
Wimbi la wanafunzi hususan wa kike katika vyuo mbalimbali nchini kunasa kwenye matapeli wa mahusiano ya kimapenzi limeelezwa kuchochea ongezeko la vitendo vya ukatili wa kijinsia ikiwemo kutelekezwa baada ya kupata ujauzito na hivyo kuathiri masomo yao. Hayo yamebainika kwenye kongamano la utoaji elimu ya ukatili wa kijinsia kwa wanafunzi wa Chuo cha Teknolojia Dar es Salaam DIT Campus ya Mwanza lililoandaliwa na uongozi wa chuo hicho kwa kushirikiana na shirika la kutetea haki za wasichana na wanawake Kivulini.
Wanafunzi wengi wa kike mna mweweseko mkubwa sana wa status kwenye mitandao. Soon I will be engaged. Yaani wanataka kuposti. Unakuta mnadumbukia kwenye wimbi kubwa sana la wanaume matapeli, awe mwanafunzi asiye mwanafunzi. Kwa hiyo swali la kujiuliza, wewe umekuja chuoni ili iweje? Ili uwe wa kwanza kuposti status ya kwamba soon I will be engaged, soon I will be married, soon I will be Mr. and Mrs. Kwa ndo mambo ambayo yanatakiwa ujiulize. Matokeo yake sasa imeibuka wimbi la matapeli wawili. Watu wanakwenda mpaka wanawavalisha engagement tegesha. Yaani unavalishwa kabisa. Unafikiri wow, unamuwao, unafikiri umepata baby, kumbe umepatikana. Na wanawalenga sana wanafunzi wasichana wa mwaka wa kwanza. Unakuwa kwenye mweweseko sana ya status kwamba na status gani. Kwa hiyo unaweza ukaposti kwamba umevalishwa pete ya uchumba, engagement tegesha na ndoa tegesha. Sasa hivi limeibuka kuwa mtakutana na watu wengi sana huko, yaani wenye sura mbalimbali, sio wanafunzi, wenye pesa, lakini unaweza ukafika mpaka ukafanya sherehe ya engagement, unaweza ukafika mpaka ukafunga ndoa tegesha. Wanawane itakula kwako.
Baadhi ya wanafunzi wa chuo cha DIT Campus ya Mwanza wanaeleza namna suala la wanafunzi kuvishwa pete tegesha za uchumba ama kunasa kwenye ndoa tegesha linavyoathiri masomo yao.
Kwa sababu kama ni mtu ushamweka ndani ya maisha yako na ushaanza kuishi naye, ni kwamba labda unaweza kuwa umeshamchukulia kwamba ni mtu ambao kwa baadaye utakuja kuishi naye, na baadaye inaweza kukuathiri sana kimasomo, kwa sababu muda wako mwingi na mambo yako mengi na mawazo yako mengi yatakuwa anamwaza yeye, na kwenye masomo unakuta mtu performance inashuka.
Katika masomo yanatuathiri sana, kwa sababu hata kwenye kusoma unakuwa umedili sana sehemu ile ambayo inakuwa haina benefit sana. Na naweza kutoa mfano, yani mtu labda jana yake umechokozana na mpenzi wako, kesho yake unaingia darasani, huwezi hata siku moja ukaelewa kwa sababu unakuwa na zile stress. Kwa hiyo kwenye masomo yanatuathiri, tunafeli sana.
Maana unajua ukichanganya mahusiano na masomo, yani vitu viwili tofauti, mapenzi yana nguvu sana. Sawa. Kwa hiyo maanake ukishajihusisha kwenye mapenzi na kwa sababu yana nguvu, maanake utakuwa una base upande mmoja wa mapenzi kwa sababu yana hisia. Sawa. Huku unaweza kujikuta unashindwa kuhudhuria vipindi, assignment ufanyi, na hizo zote ndo zinakusaidia wewe kupata marks za juu, kuongezea continuous assessments pia.
Katika kongamano hili, changamoto nyingine iliyobainika ni elimu duni kuhusiana na masuala ya afya ya uzazi, ambapo baadhi ya wanafunzi wana mtizamo hasi kuhusiana na namna wanavyoweza kujikinga na ujauzito.
Kwa mfano, mmoja alidanganywa ukifanya mapenzi tukiwa tumesimama kwamba mbegu hazitapanda sitapata mimba, na mwingine alidanganywa kwamba tukifanya mapenzi ukikaribia kufika kwenye mshindo ukakojolea nje sitapata ujauzito. Mitizamo kama hiyo ni mingi sana, na mpaka wengine wanadanganyana, ukifanya hivi labda unaweza ukatoa ujauzito. Kwa hiyo tuseme kwamba ile wiki ya kwanza na ya pili watoto hao wanapofika vyuoni kuwe na utaratibu mahususi kama ulivyofanywa leo kupitia orientation session, ambapo watapata elimu ya ukatili wa kijinsia, stadi za maisha na elimu ya afya ya uzazi, ambapo sasa ukweli wote waujue, iwe kuhusu ukimwi, magonjwa ya zinaa, mimba, alafu wao wenyewe wabaki kutumia katika maamuzi ambayo wakiwa na taarifa sahihi.
Kwa hakuna cha kufanya, umesimama sijui ukojolea nje, utapata ujauzito. Wewe unapofanya kama nilivyosema, unapotongozwa acha kutusingizia baba akijua, mama akijua, matron. Huku nako acha kusingizia, ukifanya hivi hutapata. Na kama imeshindikana, mimi kama mzazi wenu Tumieni kinga, itakukinga na magonjwa ya zinaa, itakukinga na ukimwi na mimba.
Kufuatia changamoto hizo, chuo cha DIT kampasi ya Mwanza kimeanzisha kamati ya jinsia kwa ajili ya kushughulikia masuala mbalimbali ya kijinsia ikiwemo kuelimisha na kuhamasisha wanafunzi kujitambua na kutimiza malengo yao wawapo chuoni.
Tunatoa huduma za msaada na ushauri kwa wahanga. Ndugu wanasemina, pia tunashiriki katika shughuli ambazo zitalenga kuongeza ushiriki wa wanafunzi wa kike katika TVET kupitia semina za uhamasishaji wa kijinsia, mikutano na warsha.
Kilichotusukuma hasa kuanzisha hili dawati, tumeona kunakuwa na changamoto kwa upande wa wanafunzi, kunakuwa na kesi mbalimbali miongoni mwao kwa wanafunzi, kunakuwa na ukatili wa hapa na pale, kuna sexual harassment zinatokea. Kwa hiyo tukaona kuna haja ya kuwapa elimu, ya kuwaelimisha na kuwepo kwa dawati la namna hii ambayo itashughulikia hizi kesi za jinsia za namna hii.
Changamoto za ukatili wa kijinsia ikiwemo rushwa ya ngono vyuoni inatajwa kuathiri wanafunzi hususan wa kike na kusababisha washindwe kutimiza ndoto zao kama ambavyo utafiti wa hivi karibuni umebainisha.
Mapema mwaka huu Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa Tanzania TAKUKURU ilifanya utafiti wa rushwa ya ngono katika vyuo vikuu Tanzania, na ilichukua vyuo vikuu viwili, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Chuo Kikuu cha Dodoma. Na sababu ni kwamba vyuo hivi kwanza vina wingi sana wanafunzi na vingeweza kutoa picha. Kwa mujibu wa matokeo ya utafiti huo, 50%, zaidi ya 50% ya waliohojiwa katika utafiti huo walikiri kuwepo kwa rushwa ya ngono katika vyuo vikuu hivyo viwili. Lakini pia 29.9% ya wafanyakazi wa vyuo hivi vikuu viwili walieleza kwamba kunakuwa na makusudi ya ushawishi wa rushwa ya ngono kwa ajili ya kujipatia huduma fulani ambayo mtu angeweza kuipata. Na sababu tano ambazo zimetajwa katika utafiti huu, kwamba utafiti huu umebaini sababu ya kwanza inayofanya tuna kiwango kikubwa cha rushwa ngono ni ukosefu wa maadili. Sababu ya pili iliyoainishwa ni ushawishi wa watu wenye mamlaka kwenye dhamana zao mbalimbali. Sababu ya tatu ni mfumo usio rafiki wa utoaji wa taarifa za vitendo vya rushwa ngono katika vyuo vyetu. Na sababu ya nne iliyotajwa ni kutokuwa na mfumo thabiti wa kushughulikia vitendo hivi katika vyuo vyetu. Na sababu ya tano ni mamlaka ya utoaji wa alama za wanavyuo kubakia kwa walimu pekee. Kwa mimi nadhani tunapoanza semina yetu katika eneo hili ni muhimu sana pia tukarejea utafiti huo. Lakini niwaombe wanachuo wote mliopo wa kike na wa kiume kwamba mwaka jana kwa mujibu wa takwimu za Tume ya Kudhibiti Ukimwi imeonyesha maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi nchini ambayo ni 43% ni kwa vijana wenye miaka 15 mpaka 24. Hii ni hatari sana. Ina maana ukiangalia umri huo ni wametoka sekondari au wako vyuo na wataendelea. Lakini ukichukua takwimu hiyo ya TACAIDS, kinachosikitisha 80% ya maambukizi mapya kwa vijana wa miaka 15 na 24 ambayo ni 43%, 80% ni watoto wa kike kwenye hiyo 43%. Kwa hii inaleta changamoto kubwa sana kwamba watoto wetu wa kike wanaweza wasitimize ndoto zao au watimize wakiwa wagonjwa. Kwa tuwaombe pia unapokuja chuoni ujiwekee Malengo na uone namna gani utafikia malengo yako.
Huwa nawaambia darasani kwamba tumekusajili uje kwenye kozi ya Science in Laboratory Technology au kwenye kozi ya Laser Product Technology au Laser Processing, whatever the case. Sasa unakuta wewe unaongeza tena ile kozi yako labda ya boyfriend management au girlfriend management. Unaona? Sasa huku sisi tunakuhitaji uje uhudhurie vipindi, ufanye na test na assignment na kila kitu. And then kwenye kozi yako ya girlfriend management na kwenyewe unakutania una test nyingine. Hujamwishi mtu birthday au hujamwambia usiku mwema au good morning. Sasa unakuta mtu amezila, amekaa huko hostel anakataa kuja kwenye kipindi darasani, bei wake sijui hajamuishi good morning au hajamuishi birthday. Sasa unakuta hizo assignment zinakuwa ngumu sana. Unaona? Zile assignment za kozi yako zinakuwa ngumu sana kwa sababu inahitaji invest muda na nini ili uweze ukafaulu, na huku ne sisi tunakusubiria uweze ukafaulu. Mwisho wa siku sisi tunakuhitaji sababu chuo hatufuatilii maisha yako sana. Tunakusubiria tu kwenye matokeo, weza umepasi au umedisco. Sasa ukiwa na kozi nyingine ya ziada, labda kwenye girlfriend management una visabu kozi na girlfriend wa kwanza, wa pili, wa tatu au boyfriend. Sasa assignment zake ukiunganisha kwa semester na za kwetu huku, life inakuwa very tough. Kwa hiyo mimi ningependa niwakumbushe kwamba ukiwekwa hapa sasa, focus kwenye kile kitu ambacho umekijia mahali hapa.
Hii ni BMG TV, nami ni George Binagi. Kumbuka, kupanga ni kuchagua, akili za kuambiwa changanya na za kwako.
Acha wakuite majina kama mimi nilivyoitwa zezeta na yule mwanachuo mwenzangu aliyenitongoza mwaka wa kwanza, akachora na mkuki na akasema roho yake imemdondokea. Nilimwambia okota ni ya kwako. Yaani mimi nilichora mkuki na akanambia roho yangu imekudondokea. Niambia ile ni ya nani? Ya kwako, okota. Ya pili nikifanya ngono itanipa division 1, akasema kalia hayo hayo zezeta, umetumwa na shida za kijiji. Sikutumwa na shida za kijiji. Leo angalia ninavyo enjoy maisha. Kwa hiyo niwatakie kila la heri.